Kwa mara ya kwanza, ndugu mtazamaji, tunafanya promotion ya channel Kwetu TV. Kwetu TV itakuwa ikizungumzia habari za East African New Community Diasporent katika bara la Ulaya na kwingineko. Tumeanzia katika maeneo ya Uholanzi. Hapa tuko katika uwanja wa ndege wa kimataifa Schiphol, na baadaye tutakwenda huko kutazama mazingira ya Waafrika wanavyoishi. Televisheni yetu itakuwa ikiwaletea habari mbalimbali. Hakuna siasa, lakini taarifa za habari za muhimu na mazingira ya Waafrika wanavyoishi hapa Ulaya. Mtakuwa mkiletwa kwenu tukishirikiana na Kinaga Ubaga pamoja na channel ya kwa mara ya kwanza ikizungumzia habari za Waafrika wanavyoishi miaka iliyopita na miaka itayokuja. Kuletwa kwenu na mimi mtangazaji, mwandishi wa habari Abubakar Suleiman. Tutakuwa tukishirikiana na ndugu yetu akiwa katika mitambo, na yeye ndio atatoa usaidizi mkubwa, Bwana Bahame na wenginepo, bila kumsahau bwana kijana wetu akiitwa Jesus. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kila wiki aidha wiki mbili utakuwa ukipata habari mbalimbali, vituko, wale watakuwa na habari za muhimu, basi msikosi kutuona. Kitachobaki chini mtaona maelezo. Abubakari kutoka Schiphol. Wapenzi wasikilizaji, kama nilivyowafahamisheni siku zilizopita ni kwamba tu tayari tumeanza kipindi chetu, kipindi cha kutaka kujua namna gani watu wa Afrika ya Mashariki na Magharibi wanavyoishi. Leo tumeamua kuja katika mji wa Uholanzi, Amsterdam, nchi ya Uholanzi. Kwa hiyo si mwingine, ngoja tu punde tu ni kama mwenzangu Bahame ataniruhusu niweze kuingia, ni sijui kama nitamkuta yupo. Basi sasa nisikie kama yupo kwanza. Naona namba 21 kama ni hapa. Haya basi tusikie. Tusikie kama hapa sasa, kama hataki auingie. Naam.
Ah, salamu alaikum.
Salamu, habari zako Ashanti?
Salama, karibu.
Lakini ulikuwa unajua kama tumekuja. Basi tuingie basi.
Ya, karibuni, hakuna tatizo.
Asante. Na mpenzi msikilizaji, kwamba wacha tuingie kwanza.
Naam, karibuni.
Asante.
Mambo ya corona hakuna kupeana mikono.
Hakuna kupeana mkono.
Ah ah.
Basi nitafua viatu hapa.
Nyumba ya Uislamu.
Ni Waislamu. Asante sana. Na mpenzi msikilizaji, ni kwamba tu tayari hapa tumeingia ni kwa DJ Ashanti.
Karibu. Sawa.
Afu rangi yenyewe nyeupe kama hello.
Karibu.
Asante sana. Bwana hapa mara safari ndefu sana kabisa.
Pole sana na safari.
Unajua mazingira ya Waswahili, unajua
Karibu, wanasema mwenyeji muoneshe mgeni anapokaa.
mwenyeji maisha yanapokaa. Naam, asante sana. Oh, habari ya masiku.
Salama, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Miaka mingi sana.
Mhm.
Naam. Unajua kipindi chetu ni kipindi hakitakuwa na muda mrefu, lakini kitakuwa na changamoto, sakata mbalimbali. Lakini wewe tumepata fursa ya wewe kufungua kipindi chetu cha TV Kwetu inayohusu mazingira ya Wanaafrika wanaishi Ulaya.
Naam.
Unaonaje kuna wewe ndio umepewa funguo?
Binafsi nashukuru sana kwa kweli, ni wadhifa.
Ndio.
Ni wadhifa kupewa nafasi hii kufungua kipindi hichi na kushukuruni sana kwa sababu nyinyi ndio mnajua sababu gani ilikupelekeni mpaka kunichagua mimi.
Asante sana. Nafikiri wacha tu kwanza naona hii juisi ndio juisi za Holanzi hizi, maanake Uholanzi wanapapendea juisi.
Ehe. Vinywaji vyetu vitamu, maharagwe yetu matamu.
Aha, naona tufukuze hata sauti kwanza. Naona ulikuwa unaona ulikuwa unafuata muziki.
Ili tuweze kuelewana kidogo, maana napata burudani.
Ukingali unafuatilia muziki wanamuziki wa Afrika au?
Napenda sana muziki, ndio hobi yangu.
Asante basi. Aha, basi asante sana.
Karibu sana kinywaji.
Wanasemaje?
Wanasema tunagonga cheese kwanza, alafu tunakunywa.
Tunagonga chisi alafu tunatafuta uhai. Asante sana.
Bismillah.
Bila kwenda mbali, DJ Ashanti, unajua sisi tumetoka Burundi miaka mingi sana, na nasikia nyinyi mlikuwa ni mastaa.
Naam. Naam. Mhm.
Aha. Radio mbalimbali. Nafikiri wapenzi wasikilizaji, mimi ni Abubakari, mnanikumbuka wengi, wengi hawanikumbuki, wengi wananikumbuka, lakini hivi nimetaka mnikumbuke. DJ Ashanti, niambie, bora umeacha Burundi samaki nzuri, dagaa, mazingira vipi?
Mimi nilitoka nyumbani mwaka 2013 na kwa takriban miaka 7 kwa sasa hivi.
Ndio. Du, tayari umeshaanza kukiprati.
Miaka
Ah, asante.
inakimbia, ndio nikajielekeza nikaja Uholanzi. Nilitoka kule na kuja huku, nadhani maisha yanabadilika na changamoto nyingi, lakini nilitoka kule nikija kumfuata huku, nilikuja kwenye ndoa maanake.
Ndio. Umefuata maisha. Maisha maana ndoa ndio maisha. Asante. Naona unajitandia, haukubadilika. Sio kama wengine wasichana wakifika hapa. Au unajua kama mimi nakuja, unajua mimi ni mwandishi wa habari lakini nimekaa shehe shehe, ila hapa tuko kwa vilemba tumetoa. Tofauti ipi?
Kusema kweli kujitanda ni stara.
Aha.
Ni stara, ni kama mwanamke wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, ni stara ambayo nayoipenda sana, japokuwa iliwekwa kwenye dini ya kwamba wanawake wajihifadhi.
Ndio. Ndio.
Na katika ile hifadhi siwezi nikasema kwamba niko katika 100 kwa 100 nimedhamiria kwenye hifadhi, lakini kile ambacho ninachokiweza na kitekeleza kama kujitanda ni kitu ambacho nimekitekeleza sana na nimekidhamiria iko. Kwa hiyo sikuweza kukitupa.
Kumbe msahau kwao mtumwa na msahau utamaduni hubaki maskini. Basi mpenzi mtazamaji, utakuwa ukitufuatilia moja kwa moja hapa tuko wapi, na maana muda unakwenda, kipindi chetu tutakuwa kinakwenda kwa kasi. Kama vile Tanzania wanasema wametafuta mwendo kasi, basi na sisi tunakwenda kwa kasi.
Na wanasema wakati ni ukuta.
Aha! Sasa DJ, mimi nataka nikuulize tu kwa kifupi, maanake ufunguzi usije ukavunjwa tu masikio.
Naam.
Maisha ya Ulaya unaonaje? Hususan Uholanzi.
Maisha ya Ulaya ninavyoyaona mimi kiundani ni maisha ambayo yana utofauti sana na maisha ya kule nyumbani.
Ndio.
Kwa sababu ukiwa Ulaya ni kwamba 100% unayo nafasi ya kuishi. Ni kwamba utakula, utalala, ukipatwa na maradhi utatibiwa. Maanake ndio tunasema kwamba uko na 100% ya kuishi. Tofauti na nyumbani. Nyumbani unaona kuna yale mazingira ambayo unataja kwamba kuna watoto wa Kiriri, kuna watoto wa Mtanga, kuna watoto wa Buyenzi. Maanake kuna maisha ambayo yanakwenda yanashindana.
Ndio.
Wale muonekano wao wa maisha unakuwa tofauti sana na sisi watoto wa Buyenzi. Lakini tofauti sana na hapa Ulaya.
Asante. Asante.
Yaani kwamba hapa Ulaya mimi nikisema kwamba duka ambalo lipo la chakula naweza nikaenda kuemea, na lile duka ndio ambapo rais anaemea, viongozi wa serikali, maanake wote wako sawa sawa kwenye maisha.
Yani kwa kifupi watu hapa wako sawa sawa, hakuna huyu ni Mwinyi, huyu ni maskini. Na mpenzi mtazamaji, ni kwamba kipindi chetu kitakuwa kila siku ni pati namba 1, pati namba 1 na vile vile pati ya ufunguo. Nikitoa shukrani za dhati kwa madereva wametuleta mpaka Uholanzi, tumetoka Ubelgiji tukaja kwa DJ Ashanti kwa wakati huu, wakati wenyewe mzito. Tunakushukuru, lakini baada ya kuburudika na kipande kidogo huenda cha unapenda muziki gani mara kwa mara DJ Ashanti? Wasanii unaowapenda? Kusudi television tuweze waone kwamba saa moja sio stress, lakini kuna kuweza kujimwaga na kujiachia.
Mimi ni shabiki sana wa Mbosso.
Mbosso, wimbo wote wa Mbosso
Wote ule mimi ni shabiki wake namba 1.
na unaokumbuka kina nani katika mazingira ya hali ya sintofahamu nyumbani?
Wazazi wangu.
Ndio. Na nafikiri mpenzi mtazamaji, kwa niaba ya DJ Ashanti tutakuwa na pati namba 2, Mungu akitujalia, ya kuzungumza maisha. Amesikia DJ Ashanti amekuja hapa bara la Ulaya kwa kufuata ndoa na vile vile kwa kuibadilisha mazingira. Kwa kumalizia, DJ Ashanti, ni kwamba ningependa upate nafasi dakika moja mbili, uwe makini sana, maanake dakika zinakwenda, utuambie mawazo yako na mtazamo wako na hatima. Sijui Kiswahili kinaeleweka hapa.
Naelewa.
Utupe, maanake kuna watu wanaona kuja Ulaya ni Ulaya ni peponi na mazingira. Tuambie tatizo na starehe, yani ubaya na uzuri, kwa kifupi tu.
Kwa kifupi, katika mazingira ya Ulaya ubaya na uzuri. Uzuri wake ndio ule ambao kipengele ambacho nimeweza kuzungumzia kutanguliza.
Umetanguliza. Ndio.
Na vile vile ukweli ni kwamba kwa watu ambao waliopo nyumbani huwa wanahisi kwamba mtu anapokuja Ulaya anavuna pesa.
Ndio. Ndio.
Maanake kuna mti wa pesa. Huwa hawaelewi kwamba kuna ile sina.
Mtu wako anapokuomba naamini ya kwamba 100 kwa 100 utampa pesa.
Hao wanaambiwa na watu wa nyumbani, wale wananiagizia, wanajua
Watu wa nyumbani utaniagizia. Maanake kuna ile mtu anakuambia nitumie ka euro 50. Maanake anahisi kwamba kuna wengine mpaka nakuhesabia una watoto wawili, watatu, wanne, maanake unapewa pesa.
anakaweka katika udogo.
Lakini si hivyo.
Lakini hapo hapo si nyinyi mnaambia mazingira yaliyo ya huko.
Mazingira yalivyo ni tofauti.
Ndio.
Yeah.
Unaona umetoka kwenye saloni nzuri, unaonyesha kitelevisheni kizuri na nafikia hata Bahame anatucheka.
Ndio ile hali ambayo nimezungumza kwamba Ulaya kuna ile 100% ya kuishi.
Ndio. Naam.
100% ya maisha yapo Ulaya.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa watu wanapaswa kujua, je, hayo maisha yanakujaje, wanayatafutaje?
Aha.
Kuna kazi. Maanake watu wanachoka ili wapate maisha hayo.
Yaani una ubaya na uzuri.
Yeah.
Na ulipofika hapa siku za mwanzo, japokuwa nitasema ulikuja katika barua, kilichokufanya wewe ushtuke na ukisema nimefika au hapa afadhali ningerudi. Niambie Ashanti.
Mimi kusema ukweli nilisema nimefika kwa sababu ukizingatia mimi ni msichana ambaye nilikuwa nyumbani na mtoto mmoja, nilikuwa nafanya kazi katika station ya radio Rema FM.
Yeah.
Nilikuwa napata pesa yangu nzuri nikiwa bado nyumbani.
Alhamdulillah. Ndio.
Natumika na watu ambao wana familia zao, lakini nilikuwa napata pesa yangu nono nzuri. Kwa hiyo nilikuwa na maisha tayari, nilikuwa na nilipofika hapa niliona mabadiliko kwa sababu ndio ile 100% ya kuishi unapokuwa Ulaya.
Ulipofika hapa mabadiliko yaka.
Lakini vile vile nikaja kugundua kwamba Ulaya ile ambayo tunaiona kwenye television, tunaona kwenye movie, tunaona kwenye Facebook watu wanapiga picha enzi hizo, Instagram ilikuwa bado hatujaenda huko sana.
Ndio. Kwenye WhatsApp.
Kumbe sio ile Ulaya iliyopo kiundani kiuhalisia.
Vile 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 jifiche.
Tunavyomwona mtu sijui amevaa, amependeza, kiatu kizuri, jinsi nzuri, koti nzuri, akiwa kwenye masherehe huko, tutumieni mikanda ya harusi tuwaone. Kumbe kuna maisha ambayo wanapitia ili kufikia kwenye ile ngazi.
Lakini hata makeup za Ulaya na zile za Afrika, unajua zamani wanajipaka matofali. Sasa hapa ni makeup za kuendelea. Na mpenzi msikilizaji, bila kuenda mbali ni kwamba tu tumekuja kwa DJ Ashanti, samahani, na mmesikia matatizo na starehe. Kwa hiyo unawaambiaje?
Mimi neno limoja ambalo ningeweza kulisema ni kwamba watu wajitume, tufanye kazi, alafu tuwe na umoja, tushikamane, kwa sababu tuliopo hapa, jamii yetu sisi ya Warundi ni jamii ambayo imezembea, iko chini sana kuliko jamii zingine ambazo tunaziona.
Ndio. Ndio.
Jamii zingine zimekaa kwenye mshikamano wa maendeleo, wanaendelezana, lakini sisi tumeanguka sana kiwango kikubwa. Mpaka hata watoto ambao tunawazaa na kuwalea wanaanguka sana. Kwa hiyo inasikitisha sana kuona kwamba una mtoto mdogo ambao umemleta huku, kuna nafasi za elimu ambazo wakisoma ni elimu bora, lakini katika jamii yetu sisi ya Warundi bado hatujafikia huko.
Ndio.
Kumbe nini? Ni ule mtengano ambao tuliopo nao hapa katikati. Hatujaweza kushikamana. Na laiti kwamba tungeweza kushikamana tukaamini ya kwamba ninalomfika fulani ni la kwetu sisi, huyu tuko pamoja, tunatoka nchi moja, tungeweza kufika mbali kama jamii nyingine. Ukiangalia hapa kuna watu ambao wapo si wa hapa, hawakuzaliwa hapa, aidha walizaliwa hapa, lakini bado wana ile tamaduni ya kwao, wana ule mshikamano wao, tofauti na sisi Warundi.
Ndio. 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 Ndio.
Sisi Warundi tunapendana sehemu za starehe tu. Kuna harusi tukakutane, tukapate, tufanyeni, tukimaliza pale basi tumemaliza.
Yaani hakuna mradi, hakuna yaani tumekaa kama vile naona na mpenzi mtazamaji, tutatoa shukrani za dhati kwamba tumemtembelea DJ Ashanti.
Hakuna miradi, hakuna maendeleo.
Kijiji hichi kinaitwaje vile?
Anaitwa Middenbeemster.
Middenstraat, katika maeneo ya Amsterdam nafikiri.
Yani Amsterdam North, na kijiji chetu ni, unajua Waholanzi wanapenda sana fromage, wanaipenda sana.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo kijiji chetu hapa kinatambulika katika vijiji ambavyo viko namba 1 kwa siagi.
Ndio. Ndo kijiji cha namba 1 kwa siage. Asante.
Yeah.
Nakwambia mpenzi mtazamaji, alikuwa si mwingine ni Abubakari. Ametutilia viungo, ameweka madoidoi, nderemo. Ni kwamba tutakuwa naye siku za usoni kama tutakuwa Bana DJ Ashanti, nasikia na wewe umeanza kipindi chako, tunakutakia kila la heri, na mimi ukinihitaji basi usiwe na wasiwasi, lakini tuahidi kwamba tutapotaka kituko, ushauri, turudi au hali ni nzito.
Kwa kweli karibuni sana, mlango uko wazi.
Asante, asante. Na mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha mara ya kwanza TV Kwetu, tukishirikiana mara kwa mara na Kinagaubaga na DJ Ashanti na waandishi wote waliotoka Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda na kwingineko wanapozungumza Kiswahili, tuwakaribisheni. Mkiwa na lolote, msikosi kutizama hapo chini, mtapona namba zetu na anwani zetu, tuandikieni, na iwapo kuna la kukosoa basi tukosoeni, lakini nafikiri hamtatukosoa kwa mara ya kwanza, kwa maana ndio tunaanza kutambaa tambaa. Na hapa nikisema tunang'oa nanga, tukisema kwaherini.